Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Disemba 10 ya mwaka 2023. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kinatarajia kurudi majira ya saa 11 kamili za jioni hii leo kuingia hapa nchini Tanzania kikitokea kule nchini Morocco kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao huo mchezo umetamatika kwa siku jana, Simba kuweza kupoteza goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Kocha Abdul Haki Benchika ameweza kuzungumza mengi baada ya mchezo kumalizika na Simba kuondoka kifua chini ama kichwa chini baada ya kupoteza dhidi ya Wydad Casablanca na huko Wydad wakienda kupata alama tatu. Kocha Abdul Haki Benchika ameweza kufoka kweli kweli kwa nafasi ambazo Simba walizoweza kuzipata katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Kocha Abdul Haki Benchika ameweza kutuma lawama kweli ameweza kutoa lawama kweli kweli baada ya kuweza kukosa nafasi takriban ya nafasi tatu kwenye mchezo huo wa jana. Kocha Benchika ameweza kufoka kweli kweli kwa mshambuliaji wake James Otos Baleke na kuzungumza mengi kwa nafasi ambazo yeye jana alizoweza kuzikosa. Amemwambia mengi kati ya yale mengi ambayo anaweza kumwambia kwa nafasi ambazo jana alizoweza kukosa. Amesema kwamba hii inadhihirisha ni kama vile ni utoto kwa nafasi ambazo ulizoweza kupoteza, ukikutana na mshambuliaji ambaye ni hatari kwelikweli na kuweza kukupa, anaweza akakuadhibu kutokana na nafasi ambazo walizoweza kuzipoteza. Benchika ameweza kumtolea mfano kwa nafasi ambayo waliweza kuipata jana Wydad Casablanca, na ndiyo nafasi pekee ambayo iliweza kusababisha ya kuweza kupata goli siku hiyo ya jana. Benchika amemwambia kwamba mnajua kipindi hiki tunapitia kipindi kigumu kweli kweli baada ya kuwakuta wachezaji ambao mimi binafsi sikuweza kuweza kuwasajili, lakini hili linaweza kuleta tatizo kwa sababu endapo itakapotimia ama itakapofika Januari kwenye dirisha dogo la usajili kufunguliwa, basi ninaweza nikafanya maamuzi kweli kweli kwenda kuwatafuta wachezaji wengine ambao watakaokuja kwenda kuiwakilisha vizuri bendera ya Tanzania. Benchika amemwambia Baleke kwa nafasi ambazo jana alizoweza kuzikosa, hii inaleta ni changamoto, ni kama vile kuto kuwa serious katika nafasi hizo ambazo jana walizoweza kuzipoteza. Amesema hayo baada ya mchezo kutamatika na mchezo kumalizika kwa 1-0, huku Simba ikiendelea kupoteza na huku ikiwa na alama 2 baada ya kupoteza mchezo huo wa jana. Ameweza kumsifu baadhi ya viungo wake Fabrice Luamba Ngoma, ameweza kumwambia kwa mazuri ambayo yeye aliyoweza kuionyesha siku hiyo ya jana. Katika mchezo huo Simba imeonekana kucheza vizuri kwelikweli na kuweza kutawala mchezo huo kwa kipindi cha kwanza na mpaka kipindi cha pili. Kwa nafasi ambazo walizoweza kuzipoteza Simba, hii inapeleka kwa maana kwamba wachezaji wake hawana umakini wa kuweza kuzikonvert zile nafasi ambazo walizoweza kuzipata na kuzihesabu katika hatua ya magoli. Simba wanatarajia kurudi hii leo majira ya saa 11 kamili za jioni katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huku ikiwa Disemba 19 Simba ataingia dimbani kumkaribisha Wydad Casablanca, ambao mchezo huo utakuwa ni mchezo wa marudiano baada ya mchezo jana kutamatika kwa goli 1 dhidi ya Wydad Casablanca. Simba wanatarajia kucheza tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba itakuwa ni sehemu pekee ya kuja kurudisha kisasi kile ambacho walichoweza kufanyiwa siku ya jana. Pongezi kubwa ameweza kuzituma kwa Moses Phiri pamoja na Chama kuonesha kiwango Bora zaidi na kuweza kujituma kwa nafasi ambazo walizoweza kuzipata siku ya jana. Amesema kwamba tunahitaji kufanya maboresho kwenye kikosi cha Simba na vile vile tunahitaji kuendelea kuongeza nguvu na kusaka hatua ya kupata matokeo mazuri zaidi. Benchika amesema kwamba kwa kipindi kikosi sasa hivi kinavyoonekana tofauti na pale awali, kikosi kilikuwa hakina muunganiko, lakini kwa hivi sasa kikosi kimekuwa na muunganiko, bali tatizo moja tu ambalo mpaka hivi sasa bado linaendelea kuihalimu kikosi hiko cha Simba. Nafasi ambazo jana walizoweza kuzipoteza, hii inaashiria katika safu ya ushambuliaji bado haiko makini sana kuweza kuziconvert nafasi ambazo walizoweza kuzipata siku ya jana. Huku mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweza kuwapa hongera timu yake ya Simba baada ya kuweza kupambana kweli kweli, na huku akisema kwamba tunajua uwezo ambao tulioweza kuonesha siku ya jana na tunajua pale ambapo tulipokuwa tunahitaji kuweza kupata matokeo, lakini bahati haikuwa yetu, bahati imekuwa kwa wenzetu, na hii inaashiria kwa sababu ya kutokuwa makini kwa nafasi ambazo tulizoweza kuahidiana. Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji aliweza kutoa ofa endapo Simba ikipata matokeo katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika kutoa milioni 100 baada ya kuweza kupata ushindi, lakini imeenda tofauti na vile ambavyo alivyokuwa ameweka ahadi hiyo. Mo Dewji amesema kwamba kwa kuwa niliweka ahadi, mkishinda nitatoa milioni 100, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo nilizoweka ahadi yangu. Haikuwa mbaya sana kwa kuto kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo, lakini ahadi yangu bado itakuwa iko pale pale, lakini sitatoa tena milioni 100 bali nitatoa milioni 50 kwa sababu ya nguvu na jasho mlioweza kulituma katika mchezo huo wa jana. Mimi nina imani ya kwamba bahati haikuwa yetu, lakini tulionyesha kiwango cha hali ya juu na tulionyesha ubora wa hali ya juu, kwani wao waliweza kupata nafasi chache na ndizo nafasi ambazo walizoweza kuzitumia katika mchezo huo wa jana. Najua kikosi changu kimeweza kupambana kwa 100%. Najua wachezaji waliweza kupambana usiku na mchana ili kuiheshimisha taifa la Tanzania, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa sisi tumetarajia. Kikosi chote kilichoshiriki na wachezaji wote walioweza kusafiri kutoka nchini Tanzania na kwenda nchini Morocco, basi nitatoa shilingi milioni 50 kama vile pongezi na kutoa hamasa katika mchezo mwingine unaofuata. Kama wao waliweza kupata matokeo katika ardhi yao ya Morocco, basi na sisi tutaweza kupata matokeo katika ardhi ya Tanzania. Mo Dewji ameamaliza kwa kusema kwamba inahitaji sasa umakini uende kuongezeka kwelikweli, na sasa hakuna tena cha kupoteza. Tukiwa tuna alama 2, michezo iliyosalia yote inahitaji kwenda kupata matokeo kwa hali na mali. Kundi letu limekuwa gumu kweli kweli. Kiongozi wa kwanza ambaye anaongoza kundi hilo akiwa na alama 7 na anayefuata akiwa na alama 4 na anayefuata akiwa na alama 3 na anayefuata akiwa na alama 2. Kwa minajili hiyo kikundi limekuwa ni gumu kweli kweli, na wachezaji timu zote zilizoweza kuwasili katika kundi hilo bado kila timu ina nafasi ya kusonga mbele. Ili tuweze kusonga mbele, tunahitaji sasa kupata matokeo kwa mechi tatu zilizoweza kubaki nchini Tanzania. Tunaenda kucheza na Wydad Casablanca ikiwa ni Disemba 19, na baada ya hapo tutamkaribisha tutaenda ASEC kucheza na ASEC, lakini baada ya hapo sasa tutamkaribisha Jwaneng Galaxy, kwani ni mchezo wetu wa mwisho. Hii ni Inki Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mpaka Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Inki Media TZ. Mimi naitwa Mpekuzi.com.